Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, tunawatakia Ramadhan Karim.
Qul intandhiru inna muntandhiruna, ngojeni na sisi tunangoja. Ndugu zangu katika imani, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Hudhaifa ibn Yaman, anasema Hudhaifa ibn Yaman, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa juu ya ghorofa, ila sisi tulikuwa chini ya jengo hilo. Sisi tulikuwa tukiongea kuhusu kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, nyinyi mnaongea nini? Mbona siwaeleweni? Tukamwambia tunaongea kuhusu kiyama. Akatuambia, eleweni kiyama hakitasimama mpaka muone dalili 10. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, jua kila siku huchomoza mashariki na huzama magharibi, na huko linapozama magharibi hudondoka katika arshi ya Allah na humsujudia Allah. Hudondoka katika arshi ya Allah na humsujudia Allah. Na aliondoki kuja hapa duniani kutupa mwanga sisi bila idhini ya Allah. Linamuomba Allah idhini, Allah analipa idhini ya kurudi duniani ili kutupa mwanga sisi. Itafika siku hilo hilo jua litachomoza mashariki na litazama magharibi kama linavyofanyaga kila siku. Litachomoza mashariki, litazama magharibi, litadondoka katika arshi ya Allah na litamsujudia Allah. Litamuomba Allah subhanahu wa ta'ala idhini ya kurudi duniani. Allah azza wa jalla yeye hatolipa idhini ya kurudi duniani. Kutakuwa giza siku 40 dunia nzima. Kutakuwa giza siku 40. Kuna riwaya nyingine zinasema siku 3, ila kuna riwaya nyingine zinasema siku 40. Baada hapo malaika Jibril, Allah subhanahu wa ta'ala atawatuma malaika Jibril wakawaambie jua na mwezi, sasa Allah amewapeni idhini ya kurudi duniani, piteni njia hii, mtatokea magharibi baada ya kutokea mashariki. Siku hiyo jua litakuwa halina mwangaza kwa sababu litakuwa limepatwa na mwezi. Litakuwa halina mwangaza kwa sababu litakuwa limepatwa na mwezi. Takriban siku 40 au zaidi. Takriban siku 40 au zaidi. Enyi ndugu zangu katika imani, kama Afande Sele amesema kuwa yeye anaabudu bangi zake na anaabudu na jua, kwa sababu yeye ndiyo vitu anavyoviona. Anasema amemtukana Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo tu alivyosema hivyo tu amemtukana Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye Afande Sele ni murtadi, anatakiwa atoe shahada, atoe shahada tena, kwa sababu tayari ameshamtukana Allah azza wa jalla. Amesema anaabudu bangi zake na anaabudu jua kwa sababu ndio vitu anavyoviona. Anasema anaabudu Mungu mwenyewe amuoni. Subhanallah. Na hizo bangi zake alizozisema anaziabudu, hizo anazozivuta, akivuta kwa siku mara moja, hizo bange zinakaa kichwani, hizo bange zinakaa kichwani takriban siku 40 ndio zinatoka kwa siku mara moja tu, bange zinakaa kichwani.
Akivuta bangi kwa siku mara moja, so Afande Sele tu, mtu yoyote akivuta tu bangi kwa siku moja, zile bangi zinakaa kichwani takriban siku 40 ndo zinatoka zile bangi. Na ndugu zangu katika imani, Afande Sele, hebu tupige hesabu tangia Afande Sele alivyoanza kuvuta hiyo bangi mpaka sasa hivi amevuta miaka mingapi? Si chini ya miaka 20. Si chini ya miaka 20. Ukipiga hesabu 40 mara 20 unapata jibu miaka 800. Kwa hiyo ana affect ya uchizi huyo Afande Sele, ana affect ya uchizi ya miaka 800. Na Afande Sele si amesema anaabudu jua bwana? Amesema anaabudu jua. Ilo jua ilo ambalo analiabudu, ilo jua lenyewe linamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ilo jua ulilosema unaliabudu wewe Afande Sele linamsujudia Allah azza wa jalla. Na Afande Sele ni kama Ibilisi. Siku moja Ibilisi alimjia Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Alivyomjia akamwambia Nabii Musa alayhi salatu wassalam, ya Musa, hebu nenda kamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, nenda katika mlima kamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nifanye amali gani ili yeye Allah subhanahu wa ta'ala aweze kunisamehe? Nabii Musa alayhi salatu wassalam akafurahi sana, akaongea kimoyomoyo, yani huyu anawapoteza watu, yani anawapotesha watu katika shari. Leo hii anataka aingie katika kumcha Allah azza wa jalla. Alifurahi sana, akaenda huku akifurahi. Akafika katika mlima akamwambia, ya Rabbil alamin, ewe Mola wa ulimwengu, subhanaka, umetakasika wewe Allah. Mja wako kule anasema afanye amali gani ili wewe Allah uweze kumsamehe? Afanye amali gani ili wewe Allah uweze kumsamehe? Allah azza wa jalla akamwambia, kwanza unajua kosa gani aliyolifanya yule Ibilisi? Nabii Musa alayhi salatu wasalam akasema, hapana ya Rabbil alamin, mimi sijui, wewe ndiyo mjuzi, wewe ndiyo mjuzi zaidi, wewe ndio unajua, hata mimi sijui. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, kosa aliyolifanya yule mpaka nikamfukuza katika rahma zangu, mpaka nikamuita Ibilisi, mpaka nikamlaani, niliwaambia wamsujudie Adam. Niliwaambia wamsujudie Adam, yeye jini pamoja na wale malaika. Zamani Allah subhanahu wa ta'ala, Ibilisi alikuwa akimuita jini kwa sababu alikuwa bado hakumlaani, alikuwa akimuita jini. Akawaambia msujudie huyu Adam. Malaika wote wakamsujudia, ila yeye jini hakumsujudia. Ila yeye jini hakumsujudia hata mara moja. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, wewe mbona umsujudii wewe